Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Kazuzu Privaldinho, nasikia wanakuitaga Shayo, lakini pia Farhani Kiham.
Anaitwa Priva Abiudi Shayo.
Priva Abiudi Shayo.
Shayo.
Hiyo Dinho ni swaga, lakini ukichukua Shayo pia si mbaya, au sio?
Hiyo Dinho alijiongezea tu.
Sawa, mwenyewe akikaa kimya ni kwamba amekubali.
Jina lake la kutafutia ugali.
Sawa. E bwana, Simba pamoja na kuondoka leo, sajili nimeona issue ya Chama inaelekea kama kukamilika.
Taarifa kutoka pale nchini Morocco kwa miongoni mwa waandishi ambao wanaonekana ni waandishi wa kuaminiwa, ameripoti kwamba deal la Chama limefika 90% kuelekea klabu ya Berkane, na inasadikika kiasi cha pesa ambacho kinatarajiwa kutolewa ni zaidi ya dola 300,000, ambapo kwa hela Tanzania ni kama milioni 700 hivi, na huenda wakapata nafasi pia ya kufanya pre-season katika kempu ya Maamoura Center ambayo hii inamilikiwa na Fouzi Lekjaa, labda unakuwa unamfahamu huyu.
Sasa hiyo kempu itakuwa wakati mwingine, si ndio?
Sasa hivi si wako pre-season kule, yani baada ya mazungumzo, maana yake hata pre-season unakuwa offered kwamba kule zile gharama baadhi zinakuwa zinapunguzwa.
Watoe hela kamili tu, hiyo gharama ya pre-season tumeshapata.
Sawa. Hiyo sasa ameamua tu kukupa, haipo kwenye dili, nimeamua tu kukunanilii.
Kama hivyo sawa.
Sawa. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba za Tuisila nadhani zilikuwa zishafahamika tokea mwanzo, done deal.
Ya Tuisila imeshafanyika.
Kwa hiyo huenda Tuisila sasa kaenda kaungana na Clatous Chama. Lakini leo pia tumeona Peter Banda akiwa na jezi nambari 11. Jezi ambayo ilikuwa ikivaliwa na Luis Miquissone.
Kwa maana hiyo
Kwamba jezi ya Luis tayari imekwisha kuchukuliwa na Peter Banda.
ndio ile ukiona manyoya.
Jua kashaliwa. Kwa hiyo kwa haraka haraka taarifa ambazo pia nimezipata kutoka pale nchini Misri, kutoka kwa Muhammad Abdel Zalim ambaye pia ni mwandishi, anasema Luis Miquissone anatarajiwa kusafiri kwenda kule nchini Misri kwenda kukamilisha usajili wake. Kwa hiyo kama jezi yake pia imekwisha kuchukuliwa, maana yake uwezekano mkubwa wa Luis Miquissone kuondoka tayari ni mkubwa. Lakini wachezaji wawili huenda wakajiunga na Yanga katika kambi yao siku ya Jumapili kule nchini Morocco, ambapo ni pamoja na Jesus Ducapel Moloko ambaye huyu ni raia wa nchini Kongo, anacheza klabu ya AS Vita. Lakini mchezaji mwingine ni Yannick Bangala, defender huyo ambaye pia aliwahi kucheza klabu ya AS Vita, lakini vile vile alienda kucheza FAR Rabat. Ni wachezaji hawa wawili ambao wanatarajiwa kujiunga na Yanga kule nchini Morocco, na hii ni pamoja na replacement ya Lamine Moro pamoja na Tuisila Kisinda ambao wote wamekwisha kuondoka. Chama anakwenda Berkane. Tetesi zinasema 90% Simba inapoteza wachezaji wawili muhimu kwenye kikosi chao.
Deal done. Inonga.
Ameonekana akiwa na Chris Kope Mugalu kule Morocco, kwa maana ya kwamba naye amejiunga na Simba. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza kuona na hata kwenye picha ambazo zimepigwa leo za wachezaji wa Simba wakiwa wanajiandaa asubuhi, Chama hakuonekana katika ile picha ambayo imepostiwa, kama utakuwa umeangalia vizuri. Na hata video inaonyesha wachezaji wakishuka, Chama ambaye tunafahamu alisafiri na timu hakuonekana katika ile video, lakini vile vile katika picha ya round ambayo wachezaji wanaonekana kama wanafanya dua pia hakuonekana.
Se. Anaondoka.
Ni kwangu mimi naona kama ni pigo kwa kupoteza wachezaji muhimu wawili kama hawa, lakini kama nimeona mitandaoni watu wanazua mjadala kwamba milioni 700 ni hela ndogo, lakini kwangu mimi sioni kama ni hela ndogo kiasi hicho kwa mchezaji mwenye umri wa miaka,
Thamani ya mchezaji inatengenezwa na nini?
performance yake, age yake, hizo ndo vitu vinaleta thamani ya mchezaji, umri,
Mshahara wake,
Yani
mshahara, mkataba wake.
mkataba wake.
nafasi anayocheza pia.
Yeah. Na wakati mwingine unaweza kuwa na mkataba mnono lakini performance yako ikahukumu unakotaka kwenda baadaye. Kwa mfano, unaweza mtu kama Alex Sanchez alikuwa na mkataba mnono sana alivyokuwa Manchester United, lakini alikwenda Inter Milan ambapo ilibidi akubali thamani ya mkataba wake uwe dropped, kwa sababu anajua kabisa kiwango chake kimeshuka. Kwa hiyo ukimtazama Chama na kiwango kikubwa, lakini age yake ni miaka 30. Kwa hiyo unapiga mahesabu, mchezaji wa miaka 30 anacheza ligi kuu ya Tanzania bara, unapewa milioni 700, unaikataje?
Sasa unajua Priva na Mkazuzu binafsi, unajua usajili ama dirisha inategemea sana na project, yani plan ya klabu iko vipi. Wakati mwingine niliwahi kumsikia Mohamed Dewji akisema kwamba ndoto yake ni Simba kutoa ubingwa wa Afrika, na mwaka huu moja kati ya malengo yao ni kucheza nusu fainali ya klabu bingwa Afrika.
Afrika.
Sasa unajua wakati mwingine project inaathiriwa na madirisha ya usajili. Ndio kitu ambacho kiliwahi kuiangusha Arsenal kama wanakumbuka, eh? Madirisha kama haya ya usajili, yani wachezaji muhimu wanaondoka, mnaanza tena upya. Fedha ni sahihi kuichukua, yani ni sahihi kuchukua fedha, lakini lazima pia uitazame project yako unahitaji ifike wapi. Kuna gharama kubwa sana ya kuyalinda mafanikio ya Simba. Yani gharama ambayo waliitumia kuitengeneza Simba ya leo haiendani na gharama watakayoitumia ama watakayoipata kukilinda kikosi chao, kwa sababu huku na bilioni 1 labda ya Luis Miquissone, huku na milioni 700 za Clatous Chama, lakini hizi ulizipata ama utazipata kutokana na project ambayo uliitengeneza. Sasa unapoua hii project, kwa mfano wanaondoka, kwa mfano Luis Miquissone na Chama wakiondoka, binafsi naona ni pigo kwa Simba. Maana yake ni kwamba tunaweza tukasema wanaweza katafuta wachezaji wengine wakafikia katika ubora ule, lakini ilichukua muda gani kumpata mtu kama Emmanuel Okwi? Ilichukua muda, eh? Ilichukua muda gani kumpata mtu kama Joseph Owino Gera, eh? Wachezaji kama waliwahi kuwa na wachezaji wengi bora, inachukua muda kuwapata. Naam, tengeneza wapi inachukua muda.
Kutengeneza wapya.
Sasa kama Simba project yao ni kuchukua ubingwa wa Afrika, kufika nusu fainali, ni lazima wailinde project, alafu waende sokoni kusajili wachezaji wengine bora, kutengeneza kikosi bora zaidi, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo Simba walikuwa wanavikosa kwenye klabu bingwa msimu huu ni vitu viwili vitatu: experience ya wachezaji, ukomavu, lakini pia kuna baadhi ya maeneo ambayo walikuwa wanahitaji watu. Sasa umekosa vitu vichache, unatakiwa uzibe, na kuna watu tena wanaondoka.
Kwa mazingira ya timu na mataifa yetu ama taifa letu huku, hauoni kwamba wakati mwingine wakati unafikiria mafanikio, lakini pia wakati huo unahitaji hela, kwa sababu sio kila muda unatakiwa wewe kutoa kutoa kutoa, kwa sababu tunajua namna timu zetu zinavyoingiza hela.
Sasa Simba amewekeza, si ndio? Eh? Tumesema Simba kuna Mohamed amewekeza. Kuingia hatua ya makundi kuna fedha yake CAF. Kufika robo, kufika nusu ama fainali kuna fedha yake ambayo unaweza ukaipata. Tunaweza tukasema kwamba ni sahihi kutokana na changamoto zetu za kiuchumi na nini, lakini Simba iko kule. Kuna mtu ambaye anaweka hela on board na huyo mtu ana ndoto ya Simba kufika sehemu fulani. Binafsi naona kuna sehemu, kuna vyanzo.